Bwana Yesu asifiwe. Rafiki zangu, leo tumetembelea mazingira mbalimbali ya country living, yani mazingira ya mashambani. Kama mnavyoiona hali ya hewa, utaiona iko vizuri, kuna mahindi hapa, watu wamelima na utaona kabisa hali ya mazao iko vizuri. Na rafiki yangu, hii tu nikwambie kwamba kuna namna fulani inaweza ikawa tiba kwenye akili yako, hata kama umepitia mazingira ya stress, lakini hapa kuna harufu nzuri ya mahindi, harufu nzuri kutoka kwenye hizi haya mahindi ama hizi mbelewele za mahindi, na hata hizi tunaita ndevu za mahindi. Kuna harufu nzuri ambayo inatokana na hizi, nayo inatibu saikolojia. Kwa mazingira kama haya ndiyo ambayo Mungu anapenda sasa watu wake tuweze kuishi, na kupitia mazingira haya tunapokaa akili zetu zinakuwa safi, zinaondokana na jam mbalimbali ambazo tunakutana nazo huko mjini. Mazingira haya yanabezwa sana na watu wengi hawajapenda kwa sababu wanaona ni mazingira kama ya poli na kadhalika, lakini ni mazingira ambayo unajipatia chakula chako kizuri na ambacho ni bora kwa afya yako. Niko na rafiki yangu, tumeweza kutembelea mazingira haya na kiukweli yanatubariki sana, yanatutibu psychologically, lakini pia yanasafisha akili kiasi kwamba manabii wote ambao walifanya kazi nzuri waliishi mazingira ya mashambani.
Amina. Kweli.
Nabii Elisha alikuwa wa mashambani. Nabii Elia alikuwa pia mtu wa mashambani. Yohana Mbatizaji alikuwa mtu wa mashambani. Waliishi mazingira safi ambayo yaliwafaa kwa afya zao, walipata hewa nzuri. Kwa hiyo namna hiyo, kwa hiyo hali hii inapendeza kuliko hali ya mchafuko wa moshi na hewa mbaya ambayo iko mijini. Rafiki yangu, changamka. Watu wameshachukua hatua. Mazao yapo, mahindi yapo, ukitaka ya kuchoma unapata mahindi ya kuokwa yako vizuri. Lakini si hapa tu, kuna miogo pia na vitu natural, maharage utapata vitu natural kabisa. Kwa hiyo country living ni kitu ambacho kinafaa rafiki yangu, kinabariki sana. Karibu sana, endelea kujumuika nasi, tutafanya video sehemu mbalimbali alafu nanyi zitawabariki. The MessengerTz, we are coming back.